Moja kati ya wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambaye amefahamika kwa jina la Amani Simbayao amefariki dunia kwa siku ya leo. Huyu ni moja kati ya wale wafanyakazi ambao kwa siku ya jana katika tukio ambalo lilitokea maeneo ya Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam walishambuliwa na wananchi ambao waliweza kujitokeza na kuanza kulishambulia gari ambalo walikuwa wamepanda. Sasa tukio hili lilitokea kwa siku ya jana, amini ilikuwa ni jana usiku, ambapo wafanyakazi hawa walishambuliwa katika shambulio ambalo lilitokea pale Tegeta kwa Ndevu, na by the way ikapelekea wao kupata majeraha, yani kujeruhiwa vibaya na hatimaye kupelekwa katika kufanyiwa jitihada za kupatiwa matibabu. Sasa moja kati ya hao wafanyakazi ambao jana walikutana na hilo shambulio ama walikuwa ni moja kati ya waathirika wa shambulio hilo aliyefahamika kwa jina la Amani Simbayao amefariki dunia leo mchana tarehe 6 ya mwezi Disemba mwaka 2024. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa muda mfupi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Taarifa hii inasomeka hivi: Tanzia, bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika na kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kutokana na kifo cha mtumishi wetu wa TRA Bwana Amani Kamguna Simbayao kilichotokea leo mchana wa tarehe 6 Disemba 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikolazwa baada ya tukio la shambulio akiwa katika majukumu yake ya kikazi kwa maslahi ya taifa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Tunatarajia wahusika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, mahala pema. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na msiba mzito ambao wameupata wa Bwana Amani Simbayao ambaye amefariki dunia leo mchana tarehe 6 ya mwezi Disemba 2024 kutokana na shambulio ambalo lilitokea jana, ama kutokana na tukio la shambulio ambalo walikutana nalo jana maeneo ya Tegeta kwa Ndevu wakati wakitimiza majukumu yao ya kila siku kwa maslahi ya taifa. Sasa utakumbuka pia hii leo waziri alizungumza na kusema ya kwamba wote ambao walihusika na tukio hilo basi wanatakiwa waweze kufikishwa katika mikono ya sheria na sheria kuchukua nafasi yake. Hili ni tukio ambalo limetokea leo la kifo cha moja kati ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV. Endelea kukaa karibu zaidi na Dream kwa ajili ya taarifa kadha wa kadha ambazo tutaendelea kukufikishia kupitia Dream TV. Hadi wasaa mwingine, lakini usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, lakini pia pale TikTok pamoja na X tunatumia Dream TV TZ. Bye bye na hadi wasaa mwingine tutakutana kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana kwa habari kemkem. Chao.